Sisi katika Vodacom kama mnavyojua, kauli mbiu yetu sisi ni kwamba ni kubadili maisha ya Watanzania kwa kutumia teknolojia. Yaani Vodacom tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Watanzania wote tunavuka kwenda ulimwengu wa kidijitali kwa kutumia teknolojia. Sasa tunajua kwamba peke yetu kama Vodacom hatuwezi kulifanya hili. Ndio maana tunashirikisha wadau wengine, mkiwemo nyie waandishi wa habari, ni wadau muhimu sana katika kufikisha hili kwenye nchi yetu, kwa sababu ni ukweli ulio wazi kabisa kwamba daraja hili hatuwezi kuliunganisha wenyewe. Kwa hiyo tunahitaji vijana wenye nguvu, ari na moyo wa kuleta mapinduzi chanya kwenye ulimwengu na uchumi wa kidijitali. Kwetu sisi Vodacom tunaamini katika nguzo kubwa tatu. Nguzo ya kwanza tunaita digital society, nikimaanisha kwamba tunaamini kwenye jumuiya shirikishi inayofurahia mapinduzi na matumizi ya kidijitali. Hii ikimaanisha kwamba tutaweza kuendelea kutoa network iliyo bora kabisa, nikimaanisha connectivity. Tutaweza kuendelea kutoa content, nikimaanisha maudhui yaliyo bora kabisa kuwafikia walaji, na pia tutaendelea kuwaelimisha na kuweka huduma zinazomletea tija chanya mlaji. Ya pili, sisi tunaamini katika usawa, inclusion for all. Kwa katika kila huduma tunazozitengeneza au kuzibuni, hatukubali kumwacha mtu nyuma na hatukubali kuwa na matabaka. Ndio maana tunasema kwamba nguzo yetu ni muhimu sana, nguzo yetu ya pili kwenye inclusion for all. Lakini nguzo ya mwisho ni planet, nikimaanisha kwamba mazingira. Vodacom sisi tunajua umuhimu wa mazingira, tunajua umuhimu wa kujali jumuiya pamoja na mazingira pale ambapo tunafanya biashara. Kwa hivyo basi tutaendelea kubuni na kuleta huduma ambazo zinajali mazingira.
Kwenye programu hii ya Vodacom Digital Accelerator, kitu kikubwa tunataka kufungua fursa zaidi. Fursa maana yake ni vipaji, lakini vipaji hivi tutajiuliza kwamba tunavifungua kwa njia gani? Ni kwamba tunaamini sisi kama bara la Afrika hususan kwa Tanzania bado kuna mambo mengi sana yanatakiwa kufanywa. Na mambo haya yanaweza yakafanywa na yakapewa acceleration zaidi kwa kupitia kidigitali, kwa sababu kuna vitu vingi vinafanyika ambavyo ni manual kama Nguvu alivyosema. Zamani watu wengi walikuwa wanatumia makaratasi, ilikuwa inachukua muda mwingi kufanya mikataba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kupitia hizi sekta za michezo, za biashara, za kilimo, tunataka kujaribu kuangalia kwamba huko chini kwenye grassroots vijana wana idea gani, na kwenye hizo idea, je, inaweza vipi ikatumia mifumo ya kidigitali ili kuweza kuhakikisha hizo solution zinaweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo labda wabunifu watataka kujua kwamba kwenye hii Vodacom Accelerator mimi kama mbunifu nitawezaje kuweza kushiriki? Na je, hii ni kwa ajili ya watu walioko Dar es Salaam tu ama walioko Tanzania tu ama ni mtu yoyote sehemu yoyote? Kitu kikubwa ni kwamba kama unavyojua Vodacom ina cover Tanzania nzima, mjini na vijijini. Kwa hiyo hii pia ni kwa wabunifu wote walioko mijini na vijijini, ili mradi tu solution yako ama kitu ambacho unakileta kiwe tayari. Sio kwamba ndio tungeweza kutaka kuanzia wazo, lakini tunajua mawazo ni mengi. Kwa hiyo tunataka kuona kwamba kuna kitu ambacho umeshakifanya. Ndio maana tunakiita accelerator, yaani kwamba sisi tunakuongezea kasi zaidi kama ilivyo mifumo ya Vodacom. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba kama una Program ama una project ambayo ni idea ya wazo ambalo tayari umeshalifanyia kazi na ungeweza sasa kutaka lile liweze kufikia wadau wengi, lakini labda unakosa ile mentorship, watu wa kukushauri zaidi, unakosa labda infrastructure. Huu ndo muda pekee ambao ni fursa kwako, na tunajua kama itakuwa fursa kwako na tukikufungulia zaidi, ina maana itasababisha kwamba hii solution iweze kuwasaidia Watanzania wengi zaidi, na ina maana solution yako ama hiyo kazi yako ikiweza kukua, ina maana pia itakuwa imetusaidia kama nchi kutengeneza kazi na ajira kwa watu wengi zaidi. Mna co-founder wawili watatu, kila mmoja anaweza akaingia kwenye collaboration. Kuna stage kama 4 ama 5, unaweza ukaamua ukaanza mwanzo, ukaenda mwisho, ukarudi mwanzo. Mwisho wa siku ni kwamba tunahitaji kabla ya ile tarehe 30, basi huo umeshafanya your last submission. Na kama kutakuwa kuna swali lolote, pale chini kuna contacts ambazo utaweza kutufikia, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni Vodacom Accelerator, kwenye Facebook, Twitter and Instagram, unaweza ukaona ni jinsi gani vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea, lakini pia ukauliza maswali. Lakini kitu kikubwa kwenye programu hii ni kwamba ni programu ambayo ina ushindani. Mwaka jana ambao ni mwaka juzi, kwenye ile season 1, kama Nguvu alivyoweka kwa urahisi zaidi, watu waliapply zaidi ya 500, lakini tukapata watu 4. Kwa hiyo tunaamini katika kipindi hichi kutakuwa kuna ushindani mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunaomba idea yako kwenye zile application, sio idea, kitu ambacho umeshakifanya. Ni vizuri kama unaweza mpaka ukaattach na reference na link ili iweze kusaidia katika ule mfumo na uweze kupata fursa hiyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.